Hello, asante sana kwa kuendelea kufuatilia jarida la Simulizi. Una nafasi nzuri sana ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili tuende pamoja. So nikukaribishe tena kwenye chumba cha tatu. Leo nilisema nikuambie sifa kuu tatu za mwanamke. Mwanamke ambaye mwanaume anataka kumuona hivyo ili amuoe. Hizo ni sifa ambazo hakuna mwanaume ambaye hatataka kumuoa huyo binti. Hizo ndio sifa kuu. Mbali ya kudhani kwamba figa yako ndio itakubeba mwanya, yani urembo wako, it is nothing. Urembo wako unaweza ukamfanya mwanaume akataka kuwa wewe ni mwanamke wake, mpenzi wake. Lakini sifa kuu tatu ambazo hizo mwanaume anashawishika kusema huyu anafaa, ni wife material. Naomba nizitaje kabla hatujaelezana kiundani. Kwanza ni mtulivu nyumbani. Hiyo ni sifa ya kwanza. Kwa nini mtulivu nyumbani? Yani hata kama unafanya kazi, basi kuwa kuna utaratibu, ukitoka kazini huwa unarudi kwako na sio kiluka njia. Yaani kuna mwanamke anafanya kazi, wengine hata hawafanyi kazi, lakini muda alioshinda nyumbani, watoto wanashinda na house girl, yeye hakumbuki. Wanaume wengi wanapenda wakirudi nyumbani, kama wake zao hawafanyi kazi, wawakute wapo nyumbani. Na kama hawako nyumbani kwa baadhi ya siku wameenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki, basi wana taarifa zao za uendaji wa huko. Sijui unanielewa? Wanajua wako wapi. Lakini pia sio kila siku 24/7, masaa 24 siku 7, yani siku 7 za wiki. Wewe kila siku labda utapumzika siku mbili tu. Wanaume sio watu ambao wanapenda wanawake namna hiyo. Hata kama unafanya kazi, wanapenda kwamba ajue time ya mkewe au mpenzi wake ya kazi, na muda wa kazi unapopita anatamani urudi nyumbani. Hakuna kitu ambacho kinamvutia kama kukukuta nyumbani au wewe kurudi nyumbani on time alafu ukafanya shughuli zako ndogo ndogo pale nyumbani. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni mjuzi jikoni. Mama, kama huna mapishi, hujui kupika, hakuna mwanaume ataota kukuoa, na kama atakuoa kwa kutokutambua pia hakuna mwanaume ataota kudumu na wewe kwenye ndoa. Itokee tu ni bahati yako, lakini kwa asilimia kubwa wanaume kinawauzi sana. Si wanaume tena, nataka niwaambie, wanaume huwa tunakerwa sana kupikiwa vyakula vyetu na mahouse girl. Huwa tunatamani mahouse girl wawepo pale kwa ajili ya kuwasaidia watoto kufua na vitu vingine, lakini treatment ya chakula cha mwanaume huwa anapenda kipikwe na mkewe, na huwa anapenda pia mbali ya kupikwa na mkewe aandaliwe mezani na mkewe. Wakati wa kula pia awe amekaa na mkewe if is possible. Kama ni watu ambao wana majukumu ya kikazi, wanaume wanaelewa huyu ni anafanya kazi na hivi na hivi, hayo ni mengine, lakini kama ni hivi hivyo ndivyo wanapopenda. Ndio maana wakati mwingine huwa wanaume unakuta wanaume washenzi kweli wa kutembea na house girl, mkewe mbona yuko vizuri kuliko house girl. Kuna vitu vya msingi anaona vinafanywa na house girl. House girl anashughulikia mambo yako ya msingi, anatandika kitanda chako house girl. House girl anafua nguo za ndani za mmeo. House girl anapika chakula kitamu kizuri. Wewe ukikaa jikoni siku hiyo mavurugu matupu. Haiwezi kuelewana. Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Kwa hiyo hodari wa jikoni, make sure huna aina moja ya kichakula ambacho unakijua. Pita hata YouTube jifunze mapishi kuanzia leo kama unaisikia hii. Kama hujapata nafasi ya kukaa na bibi, soma hata YouTube. Hujapata nafasi ya kukaa na shangazi, soma hata YouTube. Jifunze, kuna mapishi kibao na wewe kufuatilia vipindi vya TV vya mapishi. Kuwa mbunifu kwenye mapishi yako. Leo anakula hiki, kesho kile, basi anajisikia raha sana. Na mara kadhaa kama utakuwa ni shahidi, kama wewe sio mpishi, anakula tu chakula cha house girl. Siku ukipika wewe ukiona anauliza, hii chakula cha leo kapika nani? Kuna mawili hapo. Aidha ni kizuri zaidi ya chakula cha house girl au ni kibovu ile mbaya. Na kama ni kizuri atakwambia nataka nipikiwe chakula kama hiki kila siku. Lakini wewe ukisikia mimi jamani, sijui kazi, sijui nini. Yaani hata mlo mmoja basi, wote mnaenda kazini, hata mlo mmoja chai, hata mara moja kwa wiki, no time, hiyo haipendezi na sio sifa. Kwa hiyo sifa ya mwanamke nyingine ya pili, huyu ni mwanamke ambaye atatulia kwenye ndoa au mwanaume anapotambua anatamani ni upishi. Na sio uwe na sifa moja moja huna, zote hakikisha uko nazo. Sifa ya tatu kubwa sana ambayo huwa inapuuzwa, uhodari kitandani. Kuwa hodari kitandani, kuwa mbunifu. Jamani, wazungu wamebuni starehe nyingi sana sana, lakini mwisho wa siku wametambua kwamba starehe zote mtu atakazozifanya, starehe kubwa kuliko ni hii imeumbwa. Sasa kuwa mbunifu, kuwa mtundu, kuwa mjuzi kitandani, kutadumisha ndoa yako, kutakufanya uingie kwenye ndoa, kutakufanya mumeo hata akitoka kazini tu asiwaze kukaa maskani, asiwaze kupitia grocery, hawaze, atawaza kuwepo hapo karibu, kwa sababu anawaza kila anachodeliver kutoka kwako. Mbali ya hivyo pia ana hofu asije mtu mwingine akaonja hicho kilichomnogea yeye. Lakini kama hamna kitu mzee, mama, hakuna wa kukaa.
Hamna kitu, hakuna wa kukaa, hakuna mtu ambaye anadumu na wewe. Andres ataona kwamba una watoto wake, ataona tuache nilelee watoto, atatafuta vimada pembeni. Utabaki unasema tu na kumtia hila. Lakini siri hiyo ni ya tatu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Hakikisha hizo ni sifa tatu mwanamke unatakiwa kuwa nazo za msingi sana. Hii ya mwisho hii ya uhodari chumbani ndio jambo kubwa zaidi. Kuna wakati mi huwa sitaki kusema mapenzi ni uchafu kama watu wanavyosema. Hapana, mapenzi ni starehe. Neno uchafu wanatumia watu tu wasiokuwa na mawazo sahihi. Hakuna uchafu pale, ni jambo au ni tendo la maridhiano. Mkisharidhiana chochote kitafanyika. Kwa kitu uchafu ni maridhiano. Uchafu gani? Bana, mimi huwa najiuliza kila nikisikia eti mapenzi uchafu, uchafu gani? Kuzitembea sehemu za siri za mwenzako kwa ulimi wako, huo ni uchafu? Wakati alijiandaa kwa tendo hilo, kwa alikoga akajikosha vizuri. Shida nini? Uchafu upi unaozungumzwa? Romance, uchafu upi? Sioni eti mapenzi uchafu, sijui maneno tu ya walevi. Sio walevi kwa maana wanywaji, watu ambao wamepungukiwa na fikra. Yani ni maneno ya kilevi, maneno ya kupungukiwa na fikra ndio yanaleta hizo. Lakini mapenzi sio uchafu. Mapenzi ni tendo la stara lililoumbwa, tendo lenye baraka linapofanywa na watu waliooana. Kwa hiyo nani kasema? Zingatia matatu hayo kama ni mwanamke na unataka kudumu kwenye ndoa. Amini na kuambia, urembo wako, uzuri wako utamvutia mwanaume kuwa na wewe kwa kustarehe tu, na sio starehe kama huna utundu huo, basi huna ujuzi kitandani, hakuna starehe, ila utamvutia mwanamume kupenda kuongozana na wewe, kwenda na wewe sehemu mbalimbali, kuwa na wewe na mambo mengine kuwa yanafanyika, kwa sababu una mvuto. Lakini hata wazo kuoa, kwa sababu ataona nitakuja kupata kelo. Unajua tendo la sex la mara moja moja ni tofauti na mtu ambaye yuko ndani. Kila unavyojisikia unasema yuko mtu fulani na atakata kiu yangu. Kwa hiyo anaweza akakutumia mara moja moja tu hazile. Unajua wakati mwingine watu wanazidiwa, nizungumza hata kwa wanawake na wanaume, watu wanapiga mpaka punyeto, tunafanya masturbation kwa kuzidiwa. Sembusi ya wewe kwamba amezidiwa, wewe ni sehemu ambayo anaweza akatulizia tu. Kwa urembo wako, hiyo figa yako kali inaweza ikamfanya yani ahisi kwamba wewe ni sehemu ya kupunguzia tu mzigo wake mwilini, lakini sio sehemu sahihi ya kwamba anatakiwa kujiweka. Yani sijui unanielewa. Zingatia, nasema tena, mtulivu nyumbani, hodari jikoni, tundu kitandani. Hizo ni sifa tatu ambazo hutakiwi kuziacha. Leo nimekupa hizo tatu, hutakiwi kuziacha. Hizi ukiwa nazo una haja sababu ya kumtafuta sangoma, una sababu ya kuroga, wala hutagombana na watu tena nichukulia mume wangu. Hakuna, haitatokea hiyo. Labda tu ukutane na kifaru kishenzi, tena mwanaume mshenzi, yani faru shenzi. Lakini kinyume na hivyo haitakuwa. Utasikia tu wenzio wakilalamika na wakihangaika kwamba oh, mume wangu hivi, yule ananichukulia huyu. Wewe utajiona roho yako imetulia kabisa. Hakuna jambo ambalo atalifanya kwenye maisha yake asikushirikishe. Utajua hatua kwa hatua kwenye kila jambo lake. Asante sana kwa kufuatilia Chumba cha Tatu. Endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Ishi na sisi. Wewe ni mwanafamilia. Chao.